Kwingineko, maafisa wa polisi wanamzuilia ama wanawazuilia washukiwa wawili ambao wametajwa kuwa vigogo wa kusafirisha pesa gushi nchini au hata sehemu za ughaibuni. Akizungumza mapema hii leo, inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinett alisema waliweza kupata Dola milioni 693 ambazo zilikuwa ni pesa gushi kwa washukiwa hao mtaa wa South C. Hussein Mohamed anaripoti kamili.
Noti ya pesa za kigeni, sio dola za Marekani, hata euro za Ulaya. Maafisa wa polisi wanasa pesa hizi katika nyumba moja iliyo katika barabara Mombasa hapa Nairobi. Pesa hizi ambazo ni gushi, Dola milioni 693 na euro milioni 369 zilipatikana baada ya Mkenya mmoja kutapeliwa shilingi milioni 40.
The subsequent police operation led to the discovery of, believe you me, 693 fake US dollars. I repeat, 693 million US dollars in fake currency. We also discovered money printing machines, computers and chemicals, all being materials used to make foreign currency.
Mkuu wa polisi Joseph Boinett amesema kuwa wamepata malalamishi mengi kutoka kwa Wakenya na hata miji ya Comoros kuhusu sakata hiyo ambayo imewacha wengi na maswali si haba.
Obviously, because of greed, you wanted more money. So moderate your greed. Si mbaya kutafuta, lakini you need to moderate. Tafuta kwa akili, pana nunua takataka kama hii. Ati njaa ni mingi. You know, haraka haraka haina baraka. Tafuta kwa akili in a lawful manner, not buying fake bills.
Wawili hao kutoka taifa la Cameroon na Niger walifikishwa mahakamani hii leo, huku kauli mbiu ikitolewa kwa Wakenya kuwa macho kuhusiana na pesa ghushi pamoja na kutoa taarifa za kuwasaidia maafisa wa polisi. Hussein Mohamed, KTN Leo.